Naitwa Antonia Ndindilile Mwakisombole, lakini alimaarufu kama Tony Dalali.
Mm.
Pia ni mratibu wa ligi ya Dr. Samia Mbeya Vijana Cup 2024 ambayo imeandaliwa na UVCCM mkoa wa Mbeya chini ya mwenyekiti wake Bwana Ngonyani, lakini ligi hii imedhaminiwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ndugu Patrick Mwalunenge.
Mm.
Ligi yetu ya Dr. Samia Mbeya Vijana Cup inayoandaliwa na UVCCM mkoa wa Mbeya na kudhaminiwa na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mbeya ndugu Patrick Mwalunenge.
Ndio.
Malengo ni kufanya vijana wacheze wa mkoa wa Mbeya, waibue vipaji, lakini kupitia ligi hii basi wafanya biashara mbalimbali waweze kutangaza biashara zao pamoja na kufanya biashara zao.
Mm.
Lakini kubwa ni kuwakumbuka vijana kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema kwenye kuhusiana na swala la michezo kwamba serikali itaendelea kuimarisha swala la michezo pamoja na kuwafanya vijana waonyeshe vipaji vyao, kwa sababu michezo ni ajira, michezo ni afya.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu Mheshimiwa Patrick Mwalunenge ameona aendelee kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi na kumsapoti mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa michezo. Ameanzisha ligi hii ambayo itakuwa inahusisha mkoa mzima wa Mbeya, wilaya zake zote 7.
Ndio.
Wilaya ya Rungwe, Kyela, Busokelo, Mbarali, Chunya, Mbeya mjini na Mbeya DC, kwa maana ya halmashauri ya Mbeya DC.
Mm. Mm.
Kwa hiyo timu zote zinazotoka katika wilaya hizo zinakaribishwa kushiriki mashindano haya, na mashindano haya yatakuwa na utaratibu ufuatao.
Ndio.
Kwanza kutakuwa na kiingilio ambacho kila timu ambayo inatamani kushiriki mashindano haya itatakiwa ilipe kiingilio cha shilingi 100,000, na kiingilio hicho kilishaanza kuchangishwa au matangazo yalishaanza kutolewa kuanzia tarehe 17, na mwisho wa kulipa kiingilio cha shilingi 100,000 ni tarehe 22 mwezi huu wa 8.
Mm.
Na baada ya kulipa kiingilio, ligi yetu tunatarajia ianze tarehe 26 mwezi wa 8 pale katika uwanja wa Mwenge hapa Mbeya mjini.
Mm. Ndio.
Na timu zote zitakazoshiriki ligi hii, zitakazolipa kiingilio, zitapewa jezi full bure.
Bure hiyo.
Hizi ni jezi ambazo zitatumika kwenye mashindano haya za wadhamini mbalimbali ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ndugu Patrick Mwalunenge.
Mm.
Lakini zawadi katika ligi yetu itakuwa ni mshindi wa kwanza atazawadiwa shilingi milioni 10, mshindi wa pili atazawadiwa shilingi
Ndio. Umesikia Fadhili hiyo?
Milioni 10.
Milioni 10.
milioni 10. Vijana yote, timu yenye uwezo itazawadiwa mshindi wa kwanza shilingi milioni 10, mshindi wa pili shilingi milioni 5, mshindi wa tatu shilingi milioni 2 na mshindi wa nne atapewa shilingi milioni 1.
Sijaisikia muda mrefu. Mm.
Kwa hiyo wanne wa juu wote watapewa hiyo zawadi.
Wale wote watakaoingia nusu fainali,
Mm.
Mm.
ina maana wale tayari wakiingia tu nusu fainali anakuwa na uhakika wa kuondoka na milioni 1, mwingine milioni 2, mwingine milioni 5 na mwingine milioni 10.
Mm.
Lakini pia timu tatu za mwanzo kuanzia mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu, hawa watapata fursa ya kupata mbolea pamoja na mbegu kutoka kwa mdhamini wetu.
Ndio. Mm.
Mdhamini wa msimu wa kilimo.
Kuelekea msimu wa kupanda huu.
Kwa hiyo ni michezo, lakini pia tunahamasisha pia vijana wafanye shughuli za kilimo, fursa, tuchangamsie fursa, wafanye shughuli za kilimo kuhakikisha mkoa wetu wa Mbeya tunakuwa na chakula cha kutosha.
Mm. Fursa.
Ndio.
Zimekuwa Ndondo Cup nyingi zinachezwa katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini haijawahi kutokea ligi kubwa yenye zawadi nono kabisa ambayo washindi watakwenda kuzawadiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha tofauti kabisa ni zawadi, lakini kingine cha tofauti ni namna ambavyo sisi waratibu tutaendesha haya mashindano.
Mm. Ndio.
Yatakuwa ni ya tofauti sana kwa sababu tumefuatilia ligi nyingi, kwa hiyo changamoto zinazoikumba kwenye ligi zile mbalimbali sisi tunaendelea kuziboresha. Na kupitia hilo, kwa sababu ligi yetu inahusisha mkoa mzima,
Mm.
Mm.
tumejipanga kuanzia Alhamisi waratibu wa ligi wanaanza kuzunguka kwenye kila wilaya kwa ajili ya kueneza hizi habari ili timu zote kutoka kila wilaya zipate fursa ya kufanya nini, ya kushiriki.
Mm.
Tuseme ligi ya mkoa, lakini unakuta zinazoshiriki ni timu za kutoka Mbeya mjini na Mbeya vijijini, wilaya za karibu.
Ndio.
Lakini kuhakikisha kwamba vijana wote wa mkoa wa Mbeya wanapata fursa ya kucheza mpira, fursa ya kuonyesha vipaji vyao, sisi waratibu tunaanza ziara ya kuzunguka siku ya Alhamisi wilaya ya Chunya, Mbarali, Kyela, Rungwe pamoja na Busokelo kwa ajili ya kwenda kukutana na vilabu kuziambia hizi habari ambazo leo pia tumezileta hapa Highland FM.
Mm. Ndio.
Kwanza kwa vijana, napenda kuwasihi na kuwaomba vijana wa mkoa wa Mbeya pamoja na maeneo ya jirani, kwanza wajitokeze kuhudhuria kwenye mashindano haya,
Labda pengine.
Ndio.
kwa sababu kupitia mashindano haya kuna fursa mbalimbali vijana wanaweza wakazipata, ikiwemo kufanya biashara, kwa sababu tunajua inahusisha mkusanyiko wa watu wengi na wadau mbalimbali. Kwa hiyo kwanza ni kufanya biashara mbalimbali ndogo ndogo na kubwa.
Lakini pili ni kupata connection, kwa sababu tunakuwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tutakutana na watu tofauti tofauti, tunabadilishana mawazo, kwa hiyo tunapata connection pia mbalimbali. Lakini tatu ni kupata taarifa. Unajua kuna wimbi kubwa sasa hivi la ukosefu wa ajira kwa vijana. Lakini wengi tunakosa ajira kwa sababu hatuna taarifa. Yaani unaweza ukawa kuna ajira imetokea sehemu fulani, unakosa taarifa kwa sababu unashinda tu ndani. Lakini kupitia michezo unaweza ukaja uwanjani. Ukija uwanjani unakutana na watu tofauti tofauti ambao wanaweza wakawa wana taarifa za ajira kwa sehemu tofauti tofauti. Pia ni fursa hii kuja uwanjani uje upate taarifa ili uweze kuapply maombi na kujua mambo mbalimbali pengine yanayoendelea huko ulimwenguni. Lakini kubwa zaidi ni wasii vijana, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Tujitokeze kwanza kwenye kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Tujiandikishe. Maisha ni vijana, maendeleo ni vijana, Tanzania ni ya vijana. Kwa hiyo vijana tutumie fursa hii kwenda kujiandikisha. Ujiandikishe ili tarehe 27 mwezi wa 11 ukamchague kiongozi wako bora ambaye atakuletea maendeleo na nchi yetu itasonga mbele.